Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mwema.
Amen.
Najua watu wako mbali siku ya leo ya kipindi cha katikati, lakini haina shida, maana Yesu anasema wawepo wawili watatu watapojiita kwa jina langu, nami nitakuwa katikati Amen.
Amen. Amen. Yao. Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kichwa cha somo, furahi tena furahini. Haleluya.
Amen.
Unajua furaha kibinadamu kuilazimisha ni ngumu. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa ndani ya Yesu lazima uilazimishe furaha.
Amen.
Lazima ulazimishe kuwapenda wale watu ulikuwa huwezi kuwapenda.
Amen.
Lazima wapende wale watu ulikuwa unawachukia.
Amen.
Lazima ukae na zile changamoto ambazo zinaweza kuumiza.
Amen.
Ndio maana ukiziweza kuzishinda lazima na furaha ya Mungu ingie. Maana umemheshimu sio binadamu, bali umemheshimu Yesu mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vitu vingine haviwezekani vivi. Unaweza kuwa na rafiki kumbe ndo adui yako. Unaweza kuwa na mke kumbe ndo adui yako.
Amen.
Unaweza kuwa na mume kumbe ndo adui yako.
Amen.
Unaweza kuwa na mdogo wako kumbe ndo adui yako.
Amen.
Unaweza kuwa na jirani kumbe ndo adui yako.
Amen.
Sasa usipoilazimisha furaha na amani ya Bwana huwezi ishi.
Amen. Kweli.
Utagombana na wangapi? Haleluya.
Amen. Amen.
Imetupasa kufurahi wakati majira
Wowote na wakati wake.
Amen.
Amen.
Majira yote inatupasa tufurahi.
Amen.
Tunapopita kwenye magumu unasema Mungu yu mwema. Haleluya. Hata kama unapitia magumu kiasi gani, hajafikia Yesu aliyopitia kwa ajili yetu sisi.
Amen. Amen.
Inakupasa kufurahi. Unapopitia uchungu mkubwa mno, inakupasa ufurahi.
Amen.
Unapitia kwenye mateso, inakupasa ufurahi. Maana ndio ushindi, maana umemtambua aliye juu, ndio anaweza mambo yote katika mipango yote.
Amen. Yote.
Kibinadamu haiwezekani, lakini tunaye Roho Mtakatifu anaoishi ndani yetu. Huyo ndo anatolea uchungu, huyo ndo anatolea ile roho ya kuchukia watu. Penye kuchukiwa, wewe unaweka upendo. Pale unapoona wanakutenga, wewe unaweka umoja. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikuja ndio kwenye kitabu. Unaweza ukasema hiyo mtumishi, hivyo vitabu unasema maneno gani yanatoka wapi? Tuangalie kwenye Wafilipi. Wafilipi 4 mstari wa 4. Haleluya.
Amen.
Wafilipi 4 mstari wa 4. Tumefika.
Amen.
Biblia inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Umeona?
Amen.
Kwa hiyo kumbe hautakiwi au hatutakiwi tuishi katika maisha ya huzuni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hapa anasema huyu kwenye kitabu cha Mtume Paulo, furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Kwa furaha ya Roho Mtakatifu au ya Yesu Kristo ni kubwa kuliko ile furaha ya kwako wewe unayolazimisha kwa mtu inaitwa kinafiki. Haleluya.
Amen.
Lakini ile furaha ya Yesu yenyewe ikiingia ndani yako, hata kama kuna mtu anakupiga misumari huku, anakupiga nyuma, unasema ubarikiwe, ubarikiwe.
Amen.
Najua sasa ni wakati wangu umefika wa kuinuliwa tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri mnanielewa. Haleluya.
Amen.
Maana vitu vingine haviwezekani hivi hivi pasipo kufunga na kuomba.
Amen.
Ukiona vitu haviendi, unailazimishia furaha kwa kufunga na kuomba.
Amen.
Unaondoa ule msiki uliokuwa pale mbele, unaondoa ile giza lilokuwa pale mbele. Hivi hivi utaweza.
Amen.
Ndio maana Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wafilipi anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Haleluya.
Amen.
Kibinadamu haiwezekani, maana umetendwa, umeumizwa. Wengine wanafurahia, wanasema ni mwakomoa hawa. Tuone sasa kama wataweza kurudiana, au tuone sasa kama watarudiana mahusiano, tuone sasa kama wataweza tena kuishi kama walikuwa wanaishi, tuone basi kama hiyo amani itakuwepo, tuone basi kama hiyo furaha itakuwepo.
Tuone basi hao watoto kama watakuwepo sasa. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wapendwa waone watu wanafurahi.
Kweli.
Unajua unapokuwa na furaha unaongeza siku za kuishi.
Amen.
Unapokuwa na furaha unaondoa, unakaa mbali na uchungu na huzuni. Maana Yesu alitoa ule uchungu pale kwa ajili yetu. Sisi tunakuwa tuishi maisha mazuri ya kumtumikia Yesu na ya kufurahi, maana ndio uzima tuliopewa wa milele, garanti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu kingine cha pili, Yohana 16:33. Haleluya.
Amen.
Umefika hapo? Tasoma. Haya nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeishinda ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Yesu hapa anaongea yeye mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Hapa ni Yesu anaongea yeye mwenyewe.
Amen.
Anasema jipeni moyo, maana ile dhiki ameishinda ya ulimwengu huu.
Amen.
Kwa sisi lazima tufurahi, maana tunaye Baba aliochukua dhiki zetu zote huku.
Amen. Amen.
Mimi nashangaa watu baada ya kutoka tunang'ang'ana kuishi kwenye dhiki. Tunataka tuchukue hatua, tusimamie neno.
Amen.
Kiona unapoona dhiki na kunyemelea, naambia dhiki rudi nyuma, mimi ni tajiri wa matajiri kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukiona uchungu unakuja, unasema wewe uchungu na kujayusha, kaa mbali, maana mimi sitakuwa na uchungu.
Amen.
Wakati wa kuzaa bado. Haleluya.
Amen.
Uchungu unatakiwa uwepo kwenye majira yake, sio unamchukia mtu mpaka unabeba na uchungu. Why? Hey? Why you supporting evils? Unatakiwa urelax, alafu uulize chanzo cha hichi ni nini. Nenda kwenye chanzo, zama ndani ya kile chanzo, maliza. Haleluya.
Amen.
Hii ndo namna ya kufuata furaha, ndo namna ya kuwa na amani, na namna ndo ya kupata upendo, na ndo namna ya kupata faraja. Haleluya.
Amen.
Nje hapo hatuwezi. Ndio maana wapendwa wengi wamerudi nyuma. Ndio maana wapendwa wengi wameacha Injili. Ndio maana wapendwa wengi sasa hivi ndio hao wamekuwa wengine ni makahaba wa kufa mtu. Ndio wapendwa wengine wamekuwa ni walevi wa kufa mtu. Ndio wapendwa wengine wamekuwa kila siku ni mateso ndani ya ndoa zao. Kwa nini? Kwa sababu upendo umepungua,
Amen.
furaha ya ndani imepungua, faraja ya ndani imepungua. Kwa umekuwa kopo. Kopo likitoka na kilichokuwa ndani yake hakina thamani tena. Unakuwa ni mtu wa kuburuzwa buruzwa. Watu wanashindwa kutambua kwamba Yesu ni Yesu tu na binadamu ni binadamu tu. Ukishindana naye kibinadamu hutaweza. Japokuwa serikali ziko, japokuwa magereza yako, japokuwa sentro ziko, sawa, mtapelekana ukaendeleza usifanikiwe, ukajikuta wewe uliompeleka mwenzako wewe ndio unapelekwa huko, utafanyaje? Haleluya.
Amen.
Lazima kama hujafanya jambo utafakari kwanza. Mimi ni mtu wa Mungu. Je, natakiwa niishi vipi nimpendeze Yesu? Natakiwa niishi vipi niwe na amani? Natakiwa niishi vipi niwe na upendo? Natakiwa niishi vipi niwe na furaha? Natakiwa niishi ile faraja ya Bwana iwepo na watu wake wote waliojizingira. Haleluya.
Amen.
Lazima ujitafute kwanza. Shida ndio hapo. Tunabaki tukilaumiana, mtu fulani mbaya, mtu fulani mbaya, mtu fulani mbaya, mtu fulani mbaya, mtu fulani anaenda kwa waganga, mtu fulani anaenda kwa waganga, mtu fulani mshirikina. Sasa wewe hayo majina yote unayakatia kwa sababu ya mawazo. Biblia inasema hivi, mawazo mabaya hubadili tabia njema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Watu watakaa kwenye nini? Chance au nafasi au mstari. Kuna vitu lazima uvichukie ili Yesu atembee na wewe. Kuna vitu lazima ujikane ili Yesu akutumikie. Yesu anasema hivi, ukimtumikia yeye na yeye atakutumikia wewe. Ukikaa sehemu ya Yesu na Yesu atakaa sehemu yako ya maisha yako na ndoa yako na nyumba yako.
Amen.
Maana umechagua fungu leo sahihi.
Amen.
Laiti Martha angechagua fungu leo sahihi, angejua nini maana Yesu alikuja kwenye nini? Kwenye nyumba yao. Dada yake alielewa, ndio maana Biblia inasema alichagua fungu jema. Martha hakuolewa, alikuwa anasumbukia mambo mengi mengi. Anawaza huyu mwanaume Yesu nimpikie pilau. Yesu hakupikiwa pilau. Nimpikie roshoro. Sio za kupikiwa roshoro. Yesu yeye ndo wa uzima. Inatupasa sisi tuwenye ufahamu tunyenyekee kwake, tujifunze kwake, tupokee kwake, twende kama yeye alivyokuwa akienenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu ni mzuri. Nataka leo Yesu atujazishie amani yake. Nataka leo Yesu atujazishie furaha yake.
Amen.
Nataka Yesu atujazishie upendo wake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana Biblia inasema upendo na nguvu wa kustiri hata udhaifu, upendo na nguvu hata ya kushinda mabaya, upendo na nguvu ya kushindana na magonjwa yote tunaotupiwa katika nini? Kuharibiwa akili.
Amen.
Unajua akili ikiharibiwa tayari na ugonjwa umeingia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu atuponye jioni ya leo katika jina la Yesu. Yesu aachilie neema yake jioni ya leo tuponye katika jina la Yesu. Yesu atukumbuke jioni ya leo tupokee uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Roho zote zinazoshindana na kanisa la Mungu, roho zote zinazoshindana na washirika wa kanisa la Kisima cha Uzima na Uponyaji, leo tunazipiga kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Kwa damu ya Yesu.
Oh, haleluya. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu ambao unatembea katikati yetu. Asante Yesu ambao unaishi kwenye maisha yetu. Baba, tushike mkono, tufungulie macho tujue na njia tunazozielekea. Asante Yesu. Unajua kuna kipindi lazima utafakari. Namna ya kushinda na kutafuta furaha ni kukaa kujifunza neno la Mungu.
Amen.
Namna ya kushinda vitu vyote vinavyokuumiza ni kukaa na kutafuta neno la Mungu.
Amen.
Muulize Yesu, wapi napokosea? Mbona furaha yangu haiji? Ninakuwa naigiza kama mnafiki na mimi unafiki siwezi. Yesu lazima atakupa na chanzo.
Amen.
Lazima akupe na mwongozo wa kufanya nini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Yesu, somo la leo inahusu habari furaha, tena furahini.
Amen.
Lazima uitafute amani na upendo. Mambo haya hayawezekani hivi hivi. Lazima umejaa nguvu za Mungu na maarifa yake. Ndio maana inasema hivi, takeni sana karama za nini? Za rohoni.
Amen.
Hapo ndo utajua jinsi ya kupambana hii dunia inavyoenda. Kibinadamu utaweza, utabaki unawabeba watu, utabaki unabeba mizigo ya watu. Mwisho wa siku utaumia, utapata na zawadi ya vidonda vya tumbo. Usijifunze kubeba watu, jifunze kulibeba neno la Kristo. Haleluya.
Amen.
Badilisha mtazamo. Mwambie Yesu nataka leo nibadilishe mtazamo. Mwambie Yesu nataka leo kubadilishe nini?
Mtazamo.
Yes. That's it. Hakuna kingine. Hii dunia ina wenyewe, na mwenyewe ni shetani. Anafanya vita. Tukikosa maarifa tunaanguka kwenye miguu ya shetani. Inatupasa tuanguke kwenye miguu ya baba yetu Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nafikiri hapo tutakuwa tumefika mwisho. Ninaomba nishukuru kwa ajili ya neno hili ili tuweze kuendelea na vitu vingine. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno lako lililotupa. Asante kwa kuwa Baba anaenda kutujenga na kutupeleka viwango vingine. Roho Mtakatifu, tufungue fahamu zetu ili furaha yako ingie ndani yetu. Baba, tuendelee kila vikwazo kwa mbele yetu. Achilia upendo wako na amani yako ishi ndani ya maisha yetu. Maana Baba tuna kiu ya kutumikia. Neno hili la leo likatufungulie njia. Neno hili la leo likatuoneshe njia. Neno la leo likawa ndio msingi wa maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Baba, tunalipokea neno lako hili. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru umetenda. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.